Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Daktari Ali Mohamed Shein ameongoza hitma ya kumwombea Daktari Badriya Gurnal, mke wa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Daktari Abdalla Mabodi.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, serikali pamoja na wanafamilia wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki wamehudhuria hitma hiyo iliyofanyika katika msikiti Maamur uliopo Upanga jijini Dar es Salaam Juni 25 mwaka huu. Mjomba wa marehemu kwa niaba ya familia amemshukuru Rais Shein pamoja na wote walioungana na wanafamilia hao katika kisomo hicho.
Ningependa kutoa shukrani zetu za kifamilia. Namshukuru Rais wa Zanzibar kuacha shughuli zake muhimu kuja kuwa na sisi. Na washukuru wajumbe wote wa serikali ambao siku zote hizi za msiba wameacha shughuli zao kuja kuona sisi. Nilimpenda na alinipenda. Badriya kupendeza kwake kote huku ilikuwa sio kitu cha hafla tu kutokea. Hii yote ilikuwa ni mapenzi na mafunzo ya wazazi wake. Alifundishwa uzuri wa kufuata miendo ya dini yetu ya Kiislamu na alifundishwa uzuri vile vile mpaka kuja kuwa daktari.
Mapema Rais Shein na Mama Mwanamwema Shein walifika nyumbani kwao marehemu Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu wakiwemo watoto na mume wa marehemu. Wakiwa nyumbani hapo wamesaini kitabu cha maombolezi na kuwasihi wanafamilia hao kuwa na moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Pamoja na mambo hayo, Rais Shein ameeleza jinsi alivyomfahamu marehemu Daktari Badriya na utendaji wake wa kazi uliotukuka tokea yeye Rais Shein akiwa naibu waziri wa afya.
Kwa niaba ya familia yangu vile vile, watoto wote, ndugu zangu, wazee wangu, mkono pole. Nimehisi huu ni wajibu wangu nije nikuoneni, nikupeni mkono pole. Mwenyezi Mungu akupeni subira kubwa sana.
Naye naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Daktari Abdalla Mabodi ambaye ni mume wa marehemu amemshukuru Rais Shein kwa kuwa karibu na familia hiyo tokea uhai wa marehemu, ugonjwa wake pamoja na hatua yake hiyo ya kwenda kuwafariji kwa kuwapa pole. Naye Mama Mwanamwema Shein ameungana pamoja na akina mama ikiwemo wanafamilia katika hitma iliyoongozwa na makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumwombea marehemu Badriya iliyofanyika nyumbani kwao marehemu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Maziko ya marehemu Daktari Badriya Gurnal, mke wa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, yalifanyika Juni 23 mwaka huu katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Donald Martin, Bahari TV Online.